Amua unachotaka na weka muda. Decide what you want or what you want to become and set deadline. Amua unachotaka. Clear kabisa. Unataka kuwa nani? Unataka kuachieve nini? Unataka kufika wapi? Mafanikio kwako tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mafanikio yako not necessarily yamaanishe pia mafanikio yangu. Wewe ukisema nimefanikiwa, tafsiri yako ni nini? Kwa lazima uamue unachotaka. Watu wengi sana hawajui wanachotaka kwenye maisha yao. Na mara nyingine wanafikiri wanajua, lakini ukiwaambia waandike, namna nzuri ya kupima kujua unachokitaka, jipe zoezi la kuandika sentensi moja, unataka kuwa nani? Ndio utajua kama unajua au bado haujui. Sentensi moja. Saikolojia inasema mtu ambaye yuko clear kwenye kitu anachokitaka ni yule ambaye anaweza kumwambia mtoto wa miaka 8 anachotaka. Mtoto wa miaka 8 akaenda kumwambia mtoto wa miaka 8 mwingine, na yule mtoto wa miaka 8 mwingine akarudi kwake akamwambia kile kitu cha kwanza alichokisema bila kitu chochote kubadilika. Hapo ndo utajua una clarity ya kitu unachokitaka. Watu wengi sana wamekaa undecided, hawajui wanataka nini. Wasichojua ni kwamba muda huwa hausubiri mpaka wewe uamue. Kama hujaamua, maisha yanaendelea. Ukitaka kujua kwamba uwezo wa watu wengi kuamua wanachotaka ni mdogo, ukipata mgeni nyumbani muulize anakunywa soda gani. Wao wanajibuje? Yote. Yaani hata soda anashindwa kuamua, hatima yake ataiweza? Na wako watu wengi wa namna hiyo. Small decisions. Anaweza akaambiwa sasa tukutane kesho, anaulizwa utakuja saa ngapi? Anasema muda wote niambie. Hiyo inaonyesha level yako ya kumake decision ni ndogo sana, na itakusumbua kwenye vitu vingi sana.